Kimbeza wanambeza kwa uoga, hawakumbeza kiserious kwamba Saido mzee. Saido uzee wake sawa na ujana wa Bigirimana pale Yanga. Eti wana Simba.
Waambie!
Uzee wa Saido sawa na ujana wa Makambo pale Yanga.
Waambie!
Sasa tuambie kitu kimoja. Na Saido akasema alikuwa Yanga, yeye ni professional player akacheza mataifa ya Ulaya. Kwamba alikuwa Yanga akifanya kazi, lakini yeye na familia yake anaipenda Simba. Kwa hiyo leo sikacheza mpira, amepiga hat-trick, lakini katwambia wana Simba, subirini mechi ya Yanga muone kiwango cha Saido nikiwa Ufaransa. Anapiga hat-trick mechi ya Yanga mzee.
Anapiga bwana wewe.
Hat-trick mechi ya Yanga. Yaani Saido hatakuwa na amani mpaka Yanga apige hat-trick. Si wamesema alipiga Super Black kwenye mvi. Sasa niwaambie kitu kimoja, mpira uchezwi na umri. Alikuja Meddie Kagere alimbeza sana kwamba mzee alichukua ufungaji bora miaka miwili. Sasa Saido mechi ya kwanza anapiga hat-trick. Leo huko walipo Yanga wameloa. Yanga wote. Yanga wote huko walipo saizi wameloa. Wanatamani kusema sijui mzee, sijui wanatamani kumuita vipi. Yaani wanaona aibu. Alafu niwaambie kabisa kwamba yani yule Faisali mwenyewe alikuwa anasubiri kwa Saido. Sasa jiulize vilio vyao kwa Faisali, lakini Saido bado babu kubwa. Walimwacha kwa cheo zao tu. Sasa tuwaambie kabisa kwamba Saido atapiga trick nyingi sana. Alafu huyo Mayele hizo goli 13. Sasa leo Saido ndo akamuonyesha zile za kule zile zinafutwa kule za Geita. Tunaanza moja na huyo Mayele tunamkimbiza kama vile paka aloiba mboga ya familia.
Bwana Bigi, shukrani sana.
Haipingwi mzee, haipingwi.
Mpya
Hizi ni salamu za mwaka mpya kwa wapinzani wetu Yanga. Yanga wanapenda sana mambo ya kutuigaiga. Tunataka waige wakawafunge. Kesho wanacheza nani vile na Mtibwa, wafunge goli 7 Mtibwa.
Wanacheza na Mtibwa. Wafunge goli 7 Mtibwa Manungu.
Mara nyingi kuna siku tulifungwa na Mbeya City, yule Mayele akashangilia kama anafanya ananyanyua hivi.
Ndio. Ananyanyua hivi.
Kesho akatuige tena afunge goli 7.
Sawa sawa.
Ndio tunachotaka sisi. Simba hii kwanza nikwambie kitu, Simba hii tukiwa serious tunaweza kumaliza ligi na magoli 100.
Afunge goli 7. Ndio. Simba hii?
Tukiwa serious kila mechi tunaweza kumaliza ligi na magoli 100.
Bwana twende hapa, Saido umemuona.
Saido nimemwona alikuwa anamuita mzee. Katika wachezaji nilikuwa naogopa kipindi yuko Yanga, nilikuwa namuogopa Saido.
Imekuwa.
Hata watu nilikuwa nawaambia Saido alikuwa ni mtu hatari sana.
Sawa sawa. Ndio.
Yaani akiwa na mpira hivi ni mtu hatari sana. Sasa leo amewadhihirishia kwamba yeye sio mzee, kwa sababu wale walimpa kashfa na kashfa walimpa mwisho wa mkataba wake.
Kwamba yeye sio mzee. Ndio. Sawa sawa.
Mkataba wake unamalizika ndo wanampa kashfa kwa sababu walishindwa kumtekelezea yale matakwa yake alikuwa anayafanyaje, anayataka.
Ndio.
Sasa sisi Simba tumemuona, tumemvuta na leo amemuona amepiga hat trick na assist moja.
Na assist moja. Sawa sawa.
Na bado tunaenda Mapinduzi, tukirudi tena moto ni ule ule.
Moto ule ule.
Firi atakuwa amerudi, Banda atakuwa amerudi na usajili mpya utakuwa umeshaingia na kocha mpya atakuwa ashaingia.
Ndio. Sawa sawa.
Magoli 100 nakwambia na kuahidi utanitafuta. Mwaka huu tunafunga magoli 100.
Mwaka huu magoli 100.
Magoli 100. Bocco atafunga magoli zaidi ya 17.
Ngoja ngoja, umesemaje? Umesemaje?
Tigo Pesa hatuna blaza.
Wewe nani mwenye Tigo Pesa sasa?
Tigo Pesa wewe wajui blaza?
Nani mwenye Tigo Pesa?
Wajui blaza upande wa pili. Kwani shilingi na sehemu ngapi blaza?
Mbili.
Una sehemu ngapi?
Mbili.
Na Tanzania kuna sehemu ngapi?
Sasa hiyo ni Yanga.
Simba na Basi umemaliza blaza.
Umetaja.
Umetaja.
Hiyo umetaja wewe.
Nimetaja mimi. Sasa wewe umesema Tigo Pesa.
Tigo Pesa si wanatoa wao.
Hebu tuende kwanza hapa.
Wale pale ni wazee wa vibahasha.
Sio kwamba nyie ndio mmetoa kibahasha.
Si tukifungwa tumefungwa kihalali. Na tukishinda tunashinda kihalali. Na ndio maana kimataifa unaona tunafanya vizuri. Wale wamechukua ubingwa bila kufungwa. Angalia kilichotokea kimataifa. Ndio unajua kabisa pale bahasha ile. Ile ni bahasha kabisa.
Bwana, kiwango cha Saido umekiona?
Hatari sana. Pale. Real Madrid kija na kufa pale.
Kwa Saido.
Kabisa. Tunaua. Yaani tunaua.
Saido hatari.
Milioni 30 huwezi kuchukua kwa Simba.
Sema kweli.
Nasema vipi? Wale watoto wamejikanyaga. Yaani wale wamejikanyaga, oh milioni 30 ukachukua kwa Simba kwa sababu kwa wale dua milioni 30 wakafungwa. Yaani hapa wamekuja hapo, oh, tutachukua milioni 30, sasa baba yake ndio lile wamekula 7. Umeelewa? Yaani Simba kwa kweli ndio bingwa.
Bwana, kuna wachezaji wawili wameondoka na mipira, John Rafael Bocco pamoja na Saido. Wewe yupi kakuvutia zaidi?
Simba ni wote, Simba wote. Yaani Simba sasa hivi imetimia, Simba imetimia.
Wanasema nyie ndio mlikuwa mnasema Saido mzee.
Saido tumesema si wazee?
Nyie ndio mlisema.
Wao ndio wamesema kwamba yule anyoa kipara kwa sababu ana mvi. Mimi mwenyewe nina mvi bwana, sinyoe kipara. Umeelewa? Yule tu kunywa kipara ni kawaida yake. Sio kwa sababu ya mvi.
Bwana, shukrani sana. Nimesikia kwamba Simba inaenda kufunga magoli 100.
Ndio.
Zaidi ya
Ndio. Magoli zaidi ya 100. Kwa combination ya Saido Ntibazonkiza Hapo na Chama, alafu una hata Bocco.
Wacha Bocco.
Wapo kibao.
Weka
Sakho. Leo Sakho kweli kaonyesha kiwango kikubwa sana.
Alafu baba yao Muzamilu.
Muzambi.
Pale katikati.
Kwa kweli kwa sasa hivi Simba sasa hivi mtu akijichanganya itakuwa ni wiki kila siku. Mwendo wa wiki.
Jamaa tuzungumze hapa mbio za ubingwa vipi?
Bado.
Mbio za ubingwa kwa namna ambayo tumeshafikia hapa, tulikuwa tuna miss sehemu chache ambapo Chama asipokuwepo alikuwa anakosa alternative. Lakini nacho haka nilioona kwa leo, kama Saido Ntibazonkiza alipoanzia leo ataendelea napo, manake mbio za ubingwa hata Yanga mwenyewe tuna uhakika wa 100%. Hawa ni wa kwetu, wamemchukua Morrison na sisi tumeshachukua Saido, tuna uhakika magoli yetu. Kama leo Bocco kashaanza hivi, manake hata Moses Phiri atakapokuja kurudi atakuja kukuta Bocco ndo anaongoza ligi na timu imerudi. Yaani mpaka sasa boli inatembea na ushindi ni mkubwa. Tunaweza tukaimba hapa how many days in the week? How many days in the week? Kuna siku ngapi katika wiki? Kuna siku ngapi katika wiki?